Diff. Niko na Mama Kanumba hapa au unaweza kumuita Mama JENIPHA. Mamangu, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Kwema kabisa.
Kwema.
Hivi kwa nini watu wanakuita sana sana Mama JENIPHA? Kwa nini imekaa sana hii?
Kwa sababu na wenyewe ni waigizaji ama JENIPHA muigizaji na mimi ni muigizaji, na vile wanaona tunaendana, basi wengine wananiita hivyo Mama JENIPHA, wengine Mama Kanumba.
Ila ipi ni nzuri sana, mtu atumie jina lako ama kuita Mama JENIPHA?
Inategemea niko wapi. Kwa hiyo mimi naitikia vyote kwa sababu hata JENIPHA ni mtoto wangu pia. Kikazi, lakini ni kifamilia zaidi kwa sababu tangu wako wadogo na PATRICK ama Othman wako wote mpaka sasa hivi, na ni mwanafamilia nyumbani, anakuja kama kawaida na nini. Kwa hiyo sistuki wala sishangai, naona ni sawa kwa sababu pia naye ni mtoto wangu.
Kwanza kabisa mimi nikupongeze sana kwa kazi ambayo unaifanya sasa hivi. Tumeona Bongo Movie umefika pazuri sana, tunaona tamthilia zinafanya vizuri na ndo hivyo. Leo tuko katika usiku huu wa viziwi kwa maana ya Miss na Mrs. Unaizungumzaje usiku huu wa leo?
Na ni usiku mzuri, tena ni kitu kizuri sana, pamoja na kuwa kwangu naweza nikasema ni kitu kipya, sijawahi kuhudhuria tukio kama hili, lakini nimekuwa nimebahatika, nimekuwa mmoja wa wahudhuriaji siku ya leo. Nategemea kuona mengi mazuri ambayo yameandaliwa, na nashukuru kupata mwaliko kutoka Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Nashukuru sana.
Unahisi ni kipi ambacho umefurahi tangia ufike hapa ukiona vipi ambavyo unavihisi vitu vimepangwa vizuri na nini? Kipi tofauti ambao umeona hapa?
Kwanza ule ushirikiano wa nchi tofauti tofauti, kama naona hapa bendera za nchi nyingi tofauti, na jambo kubwa kama hili limekuja kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania, ni heshima kubwa sana, kwa sababu zipo nchi nyingi, lakini kama imechaguliwa Tanzania, ipo sababu ya kimsingi imewafanya waandaji wachague tukio hili lije lifanyikie hapa Tanzania. Nimefurahi kwa sababu nimekutana na watu wengi ambao sijaonana nao muda mrefu, na nimepata kuwaona watu wapya. Sasa hivi hapa tu nimepata marafiki wapya, wao wananiona, wananifahamu kupitia kazi zangu za kuonekana kwenye television, lakini mimi nilikuwa siwafahamu. Wamejitambulisha kuwa ni washabiki wangu na tumesalimiana kwa furaha. Ina maana hata kazi ninayofanya wanaifurahia. Nimefurahi.
Okay, sawa. Mama, sasa hivi ukiangalia game ya Bongo Movie kwa miaka ya nyuma na sasa hivi imetofautiana sana. Sasa hivi tumeona mtu anapocheza hata movie yake hata kipande fulani ukikuta kipo mtandaoni, tofauti na zamani. Mitandao kwa sasa hivi ya kijamii, kipi ambacho unaona imesaidia sana katika sanaa yenu ya Bongo Movie kwa sasa hivi?
Kazi nyingi watu wanaziangalia kupitia television, lakini pia wanapitia kupata matangazo kwenye hiyo mitandao. Mtu akishaona tangazo kwenye mitandao anarudi kwenye TV station husika, anaangalia kazi zetu, na nyingine tunaziposti humo kwa sababu watu wengi sasa hivi wanajua kama dunia iko kiganjani. Kwa hiyo tunatumia fursa hiyo na tuko kidigitali zaidi, kwa sababu ndio wakati tulionao sasa hivi. Biashara za kawaida watu wanaposti huko, kazi za maofisini, matangazo, hata kazi zetu za sanaa nyingi zinaonekana huko mitandaoni. Kwa hiyo ni fursa kwetu kupitia hiyo mitandao, lakini pia ni moja ya kujitangaza.
Naweza kusema sasa hivi tamthilia ndo kazi ambazo zinafanya vizuri sana. Tukipita kule DSTV, tukipita Azam, tunaona wasanii sasa hivi mnalipwa vizuri sana kule. Imeleta chachu gani hasa kwa sasa hivi tamthilia Tanzania?
Imeleta chachu kwa sababu sanaa ni ajira, sanaa ni biashara, na ndio kauli mbiu yetu ya miaka hii. Na waandaaji wanaandaa kazi nzuri zinaonekana, na ndio maana hata TV station wanakubali kupokea na kutuongezea hata hicho kipato, tofauti na mwanzo. Mwanzo kazi zilikuwa hazijafika kwenye kiwango labda niseme kikubwa, lakini pia ilikuwa ni kazi za kujitolea tulipoanzia sisi sanaa. Lakini sasa hivi imekuwa kazi kwa maana ya ajira na ni biashara pia.
Anapotokea mtu anasema kwamba Bongo Movie sasa hivi wamehamia katika tamthilia, lakini single movie hawafanyi kabisa ama wanafanya kwa uchache. Ni kipi ambacho ulikuwa unakifikiria sana kwako wewe?
Ni soko ama ni wimbi tu la kibiashara, kwa sababu filamu imekuwa biashara. Wananchi wengi mwanzo walikuwa wameangalia sana kazi zetu za filamu, lakini sasa hivi wako kwenye tamthilia. Kwa hiyo tunaenda na wakati, tunaenda kutokana na walaji wetu wanataka nini sasa hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini hakuna kitu kibaya kwa sababu bado maudhui ni yale yale.
Tamthilia gani pendwa kwako wewe kwa sasa hivi ambayo unaipenda sana kusema wow, hii ndo tamthilia ambayo unaipenda sana mimi kwa upande wako wewe?
Mimi nasifia cha kwangu, mimi napenda Hatia kwa sababu ndo nafanya makamuzi huko.
Ni kipi ambacho unakipenda kwenye Hatia?
Napenda kwanza jinsi tunavyoshirikiana tukiwa kazini, Napenda kazi jinsi inavyoenda, kila mtu ameitendea haki. Napenda kwa sababu hata hapa nilipofika wengi wamenitambua kama Madam Maya, na ndio jina ninalotumia kwenye Hatia sasa hivi. Ninazo kazi nyingi huko nyuma, lakini kila kitu na wakati wake. Sasa hivi ni wakati wa Hatia.
Tegemea na nyinyi labda mleta wasanii kutoka nje katika tamthilia ya Hatia kama tunavyoona huko Jua Kali, Huba, watu wanaona wanakuja wasanii kutoka nje, tumeona kina Sho Madjozi na wasanii wengine kutoka Nigeria. Ikoje iko?
Hiyo iko njiani kwa sababu kuna wanaoanza, lakini na wengine pia tunafata. Tunapeana connection ama ule wepesi wa kusema ukimhitaji huu unatakiwa ufanye hiki na hiki, kwa sababu yule mwenzetu ameshafanya, ni rahisi kumuuliza alifanyaje mpaka akampata, na sisi tunaweza tukafanya hivyo na wakafika vile vile.
Okay, sawa. Tumalizie na maswali haya ya mwisho. Juzi hapa tuliona Baba Levo alihojiwa na kituo kimoja cha habari, akazungumza maneno fulani hivi ambayo kidogo watu hawakupendezwa nayo. Akazungumza kwamba Bongo Flava hasa wasanii wa jinsia ya kike wanaenda sehemu bila hata penye kiasi kidogo cha pesa, unaona wamerundikana wameenda. Kauli ile kama ulivyoisikia kwa upande wako wewe kama mwana Bongo Movie ambaye uko kwa muda mrefu, unaona kijana kama yule anatamka maneno kama yale, kwa kweli ulijisikiaje ama uliyachukulia vipi yale maneno ya Baba Levo?
Kwanza hebu rekebisha kidogo, umesema ni Bongo Flava au Bongo Movie?
Bongo Movie.
Yeye alivyozungumza vile kwa utashi wake na kwa nafasi yake aliyokuwa nayo sasa, lakini kuna sehemu ambayo hata yeye alitoka. Aliwahi kufanya kazi za bure, aliwahi kukimbilia hata shilingi 5,000, sio sasa hivi 60,000 alizotaja, shilingi 5,000 yeye alikimbilia kipindi hicho. Lakini kila kitu na wakati wake. Anaweza kadharau hiyo 60,000, lakini hawezi kujua mtu anapokwenda kule anapopata 60,000 ni mlo wa siku 3 wa watoto wake. Hakuna pesa ndogo. Kila mtu ana level anazoanzia mpaka anafika level za juu. Ila kikubwa tu ukishafika level za juu usisahau kule ulikotoka. Mimi ujumbe wangu ndio huo tu.
Kuna haja ya kwa maana ya Baba Levo kuomba msamaha Bongo Movie?
Hapana, kwa sababu alichokisema si amesema tu kwa utashi, na sisi wasanii tunaishi katika mambo mengi, katika matani, katika userious. Inategemea kila mtu ataipokea kwa nafasi yake. Mtu akipokea katika userious na kukasirika atakuwa amekasirika. Mtu akipokea kama changamoto akaifanyia kazi ataifanyia kazi. Mtu akipokea kama huyu ameongea tu kama Baba Levo na matani yake ama na vitu vyake, basi kila mtu ana mapokeo yake, tuko watu tofauti. Lakini kwangu mimi binafsi nimeiona na nimeiacha kama ilivyo, naendelea na kazi zangu. Basi.
Kwa upande wako wewe unavyoona wewe, machawa wanasaidia kuchangamsha game ama wanakosea kile ambacho wanakifanya? Unaona?
Machawa ndio nini sasa?
Machawa hawa watu ambao wanasemea wasanii, unamkuta huyu labda tuseme kama Diamond, Harmonize, anakuwa na mtu wake ambaye anakuwa anamsemea majambo yake.
Huko mwanangu kidogo naona kumenipita, si kwa vijana zaidi niseme, au kwa vile sijafanyia kazi hivyo vitu bado sijajua vizuri, sina cha kujibu.
Okay, sawa. La mwisho ni hili hapa. Unasikiza muziki lakini?
Huwa nasikiliza.
Ni msanii gani wako pendwa kwa sasa hivi hapa Tanzania ambao unamfuatilia sana? Bongo Flava.
Mimi napenda muziki mzuri, napenda nyimbo nzuri kwa msanii yoyote. Sina msanii maalum niseme huyu akiimba ama huyu akifanya hivi ndo ananivutia, hapana. Ila nyimbo ikiwa nzuri tu unaweza kukuta anacheza ya huyu na huyu na huyu. Sina chaguzi yani kama mmoja tu, hapana.
Tumalize na swali la mwisho hili. Kuna wasanii wengi sana wa Bongo Flava ambao wanakuja katika kuigiza katika Bongo Movie. Na tuoni sana Bongo Movie wengi wakikimbilia katika kuimba kama ilivyokuwa kwa Bongo Flava. Kwako wewe, wasanii ambao wanatoka kwenye Bongo Flava kuja kwenye Bongo Movie, mnachukuliaje kwa upande wenu? Wanapatia kile ambacho mnakiona?
Wanapatia, na inawezekana mtu ndoto yake ilikuwa kuwa mwigizaji, lakini akajikuta ameingia kwenye uimbaji. Ni rahisi sana kurudi kuja kuwa mwigizaji. Mwigizaji kwenda kwenye uimbaji inaweza ikawa vigumu zaidi kutokana na huku unaigiza kwa vitendo, lakini kule unatumia sauti, upandishe, ushushe nini. Naona kidogo inaweza ikaleta shida kwa mtu ambaye si kipaji chake. Lakini kwenye uigizaji mtu anaweza kawa na kipaji cha uigizaji na uimbaji pia. Lakini wengine wanajifunza, wengine wanasomea. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna makosa, bado tuko kwenye mwamvuli mmoja sisi wa sanaa.
Kwa upande wako wewe, kati ya Lulu Diva ama Mimimas, yupi ambaye unamuona anaigiza vizuri sana? Wawili hao.
Wote wanajituma. Wote wanapiga mzigo.
Vizuri.
Na nafahamu na kazi zao nazifahamu, wote wako vizuri.
Vizuri. Neno lako la mwisho mama, kwa watu ambao wanakutazama ukashuhudia shughuli nzima ya leo.
Jamani, leo mimi niko hapa Mwalimu Nyerere, kuna tukio kubwa kama hili la fashion show naweza nikasema ama la Mamis. Nimekuja kushuhudia, sijawahi kuona kitu kama hiki, lakini leo nimekuja kushuhudia. Baada ya hapa ninafikiri nitakuwa na neno la kusema.